Mimi naitwa Mohamed Soroka. Ni mkurugenzi mtendaji wa Silent Ocean ambaye anadhamini mashindano haya ya Ramadhan Cup. Kwa hiyo kwanza niwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu bila nyinyi taarifa haziwezi kwenda. Lakini niweze kuhakikishia kwamba ni mashindano mazuri na tumewaalika watu wengi wa mpira ikiwemo nyinyi wenyewe ili kuhakikisha kwamba wale vijana wanaotokana na mashindano haya basi wanachukuliwa ima na timu za Premier League au ligi daraja ya kwanza au daraja la pili, lakini zaidi waweze kutumika na timu yetu ya taifa.
Maandalizi so far yakoje?
Of course maandalizi ni mazuri kama ambavyo mmeona. Hii ya leo mmeiona, lakini zaidi tutaifanya siku ya ufunguzi, nafikiri ni siku ya Jumamosi. Tutapata confirmation zaidi na watu wa DRFA na watu wa uwanja, lakini maandalizi yote yako vizuri, draw ishapangwa, timu zimejulikana nani na nani anaenda kukutana. Kwa hiyo tunaamini mashindano yatakuwa mazuri kuliko yaliyokuwepo huko nyuma. Of course ndio maana kamati nzima ambayo inashughulikia mashindano haya inatoka chama cha mpira wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wao wanawajua wachezaji wa mji wa Dar es Salaam, lakini vile vile huko uchambuzi yakinifu utafanyika kwa timu zote zinazoshiriki. Nafikiri siku ya kesho amepangiwa saa 4 pale kwenye ofisi za DRFA. Kwa hiyo kila timu itaonyesha wachezaji ambao inawatumia na timu zingine zitaweza kuwahakiki, lakini vile vile watu wa DRFA ambao ni watu wa mkoa wao na watu wa mpira watakuwa wanajua kwamba mchezaji huyu kweli acheze NBC Premier League au anachezea daraja la kwanza, wote watajulikana. Kwa hiyo mchakato kama ulivyoona leo uko huru na wa haki, na mchakato huo unaozungumzia utakwenda vile vile kwenye mazingira mazuri. Of course kwa sababu kwanza ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa kupendana, wa kutoa zaidi na kufanya ibada, lakini na ukiacha pia kufurahi. Kwa hiyo tunataka tufanye burudani ambayo ina ladha tofauti kidogo. Malengo yetu ni kuwakusanya taasisi, jumuiya mbalimbali kwa ajili ya kukutana pamoja, kutengeneza connection za kibiashara, za kiujamaa na kidugu, kwa sababu sisi ni Watanzania. Lakini zaidi vile vile kuweza kuwapa nafasi vijana ambao walikuwa hawajulikani, kama ambavyo wewe binafsi umeona kwenye Ndondo Cup. Mimi ni mshabiki sana wa Ndondo. Kwa hiyo yale ambayo anayafanya Ndondo Cup tunayafanya kwenye Ramadhan Cup. At least kila baada ya kipindi fulani yapo mashindano ambayo yanaibua vijana. Na unajua ili uweze kupata platform nzuri ni lazima media zifanye kazi, watu watangazwe, waonekane. Ndio maana mnaona nyinyi mpo hapa, watu wa Azam watatangaza, wataonyesha yule mubashara. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi kwa kadri ya uwezo kuhakikisha tunapata wachezaji ambao hawajulikani waweze kujulikana, lakini waweze kuisaidia timu yetu ya taifa. Of course kwanza kwa umri wangu sasa hivi tumesema ni wa vijana zaidi. Sasa wakiniona mimi na mvi hizi sidhani kama itakuwa hivyo, lakini nafikiri mechi moja kabla ya mashindano kuanza, nadhani siku ya Jumapili itakuwa bonanza la watu wazima. Kwa hiyo na sisi tutakuwepo, utakiona kile kiungo kisheti kama cha Kanute tunakicheza pale dimba la kati. Kwa hiyo nitacheza kama bonanza, lakini kwenye mashindano haya mimi nitakuwa Silent Ocean kwa sababu mimi ndo mdhamini, na of course kwenye hiyo kamati nafikiri na cheo cha wenyekiti kama sikosei wa kuratibu yale mashindano. Kwa hiyo automatic kuniuliza nitakuwa timu gani, nitakuwa Silent Ocean.
Umeitupa Kefwenzi.
Hapana, mimi ni mtu wa mpira, watu wote, ndio maana mimi ni Simba unajua. Lakini umeona nimemuita watu wa Azam wapo hapa, Ahmed Ally yupo, Priva nilimwalika na Ali Kamwe, wote katika kuonyesha kwamba sisi kwenye masuala ya mpira tuko pamoja. Kwa hiyo napokuwa Silent Ocean kwamba siwezi kuona timu nyingine Raja au wale, nimeona kuna timu nyingine pale Mkwabi labda. Inaweza kuna kipaji kikaenda katika moja ya timu ambazo mimi nazipendelea zicheze, ikachezea timu yetu pendwa ya Taifa Star. Na kitu kikubwa kama ambavyo tumeendelea kusisitiza kwenye masuala ya mpira, unajua kila siku tunawasikia mara tunawasikia Ivory Coast, Morocco wanafanya vizuri, na sisi tunakuwa kila siku tuna matimu. Leo timu moja ya Kiafrika unaishangilia, kesho unahamia ikitolewa unashangilia. Why not isiwe timu yetu ya taifa? Kwa hiyo sisi tunasikia uchungu sana kuona timu yetu ya taifa ifanye vizuri. Hatuwezi kufurahia Simba inafanya vizuri au Yanga kufanya vizuri, lakini combine ya wachezaji wote wa timu ya taifa hawachezi vizuri. Lakini labda kitu kingine ambacho mimi mtazamo wangu uko tofauti, timu zetu pia kama ambavyo leo Simba wamefanya, lakini bado tunatakiwa kujali timu za vijana. Ili tuweze kuwa na timu bora ya timu ya taifa, lazima tuwe tuna wachezaji vijana, na wachezaji vijana wanapatikana kama hivi ambavyo Tunafanya kwenye Ramadhan Cup, kwenye ndondo na mashindano mengine. Kwa hiyo iwe chachu kwa watu wengine wa mikoa mingine tofauti tofauti, waandae mashindano ya namna hii kwa ajili ya kusaka vijana wa mkoa wao, wa wilaya yao, ya kata, ili tuweze kupata wachezaji ambao wanaweza kuwa mabalozi kwa timu ya taifa. Na kwa kupitia nyinyi mtawaonyesha na watafanya vizuri. Lakini asubuhi nilipigiwa simu, ilikuwa ya kushtukiza na nilikuwa sijajipanga, lakini nilisema kwamba kupitia kama kampuni ambayo nayaongoza ya Silent Ocean, KFS Security na Kilimanjaro Star Cup, tulisema tuahidi kutoa tiketi 1000. Lakini sasa hivi pia nimechangia 1500. Kwa hiyo jumla itakuwa 2500, lakini mimi mwenyewe binafsi na familia yangu nitatoa 500. Kwa hiyo ni package itakuwa watu 3000 kwa ajili ya kuhanikisha washabiki wetu waende kuishangilia timu ya taifa wakaipe support.
Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Michuano ya Ramadhan Cup hii hapo mbele yako leo umefanya uzinduzi kwa kupanga makundi. Pengine ungetupa summary, lakini pia unaizungumziaje michuano yenyewe?
Hii michuano ya Ramadhan Cup ni michuano ambayo imeandaliwa DRFA kwa kushirikiana na Silent Ocean, ambao tumepanga kufanya kipindi cha mwezi Ramadhani, na mashindano yatafanyika ndani ya JK Park pale kuanzia saa 4 usiku. Ni mashindano ambayo tunategemea vijana timu zishiriki vijana wengi kwenye haya mashindano. Na nia yetu hasa tuliongea na hizi timu, hatutaki wachezaji kutoka ligi kuu wala ligi daraja la kwanza. Tunataka wachezaji ambao wapo chini au vijana ambao timu zingine wanaweza kupata ajira katika timu ambazo ziko ligi kuu. Na bahati nzuri tumejaribu kuongea na makocha mbalimbali wajitokeze baada ya iftari waje pale uwanjani waweze kuangalia wachezaji hao. Naamini wachezaji wapo wazuri tu ndani ya Dar es Salaam ambao wengi wametoka ndani ya Dar es Salaam na kuna mwingine wametoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam wamekuja kwa ajili ya mashindano haya. Kwa nategemea mashindano kuwa mazuri na naamini hizi timu zimejiandaa za kutosha. Ukiangalia kuna baadhi ya timu geni zimeingia pale, kuna timu za mwenyeji pale zipo nyingi tu, lakini all in all tupate burudani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na tupate mashindano mazuri ambao kama tulivyozindua leo, tupate mashindano ya amani na kumaliza kwa amani na kupata bingwa aliyejiandaa katika mashindano haya.
Muda gani mashindano haya, lakini pia Dar es Salaam ndio mmekuwa mkiibua hivi vipaji.
Tunategemea haya mashindano yachukue ndani ya mwezi mmoja kutokana na ratiba ilivyopangwa, kwa sababu mashindano tunacheza dakika 30. Dakika 30, dakika 30 maana yake dakika 60 kwa kila mechi. Na kila siku tunategemea kuwa na mechi mbili. Maana yake mechi ya kwanza inaanza, tunamaliza dakika 60 inapata mechi nyingine. Na niwakaribishe nyie kama waandishi wa habari muweze kutusaidia kutangaza haya mashindano, watu waje kwa wingi na vijana sasa ambao ndio tumeandaa kama DRFA wacheza haya mashindano. Kwa hiyo kuna timu nyingi tumeweka kama vijana ndio washiriki na wale wazee watu wache kidogo ili hao vijana wapate nafasi kushiriki haya mashindano. Sisi kama wasimamizi wa mashindano kama haya ni tuseme Ramadhan Cup inafanyika kipindi hichi, na kuna baadhi ya mashindano mengine tunasimamia yanafanyika ndani ya DRFA, lakini hasa ni kutoa burudani ndani ya DRFA kwa wapenzi wa kipindi hichi ambao watu wamefunga, ukishamaliza kufuturu ile saa ngapi watu wanakuja pale kwa ajili ya kuangalia burudani ya mashindano, na punguza vijana wengi kipindi hichi kufanya vitu vingine ambao tofauti na jamii inavyojua, ili waje pale waweze kucheza mpira huu na kusaidia kukuza uchumi au kukuza vijana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.